Karibu tena mtazamaji, unaendelea kutazama taarifa za NTV Weekend. Zaidi ya wanafunzi 1000 katika kijiji cha Bugu, kaunti ya Kilifi, wana kila sababu ya kutabasamu baada ya kupokea msaada wa sodo kutoka kwa wahisani waliofika eneo hilo. Hayo yakijiri ni kwamba serikali ya kaunti ya Busia inaendesha operesheni ya kuondoa zaidi ya watoto 1000 wanaorandaranda mjini humo. Geoffrey Nyongesa anakuletea taarifa hii pamoja na zinginezo kutoka kule majimboni.
Kulingana na afisa mkuu mtendaji wa shirika la Soles for Africa Nicholas Onyango, asilimia 59 ya wanafunzi wa kike Kilifi wako hatarini kukatiza masomo yao kutokana na mimba za mapema. Msaada huo umetolewa kuhakikisha wanafunzi wa kike kaunti ya Kilifi wanasalia shuleni nyakati zao za hedhi, huku serikali ya kaunti ya Kilifi ikitakiwa kushirikiana na mashirika ya kijamii kuwanusuru wasichana ukanda huo.
It is sad to understand that currently we have like more than 40,000 girls getting pregnant. That's talk about teenage pregnancy in this county of Kilifi alone. And this is a worrying trend.
Serikali ya kaunti ya Bungoma imetangaza kutoa hamasisho kwa wenyeji kuhakikisha tamaduni ya jamii ya Bukusu inasalia kuwa nguzo ya kuvutia watalii eneo hilo. Kulingana na gavana Kenneth Lusaka, kusahaulika kwa tamaduni za Kiafrika nchini kumeathiri ukuaji wa maadili, huku jamii nyingi zikikosa kufahamu chimbuko lao. Aidha, gavana huyo amesema kaunti ya Bungoma itaendelea kuandaa hafla mbalimbali za kitamaduni kwa lengo la kukuza mila na desturi za jamii ya Bukusu.
Lakini kimila ni kitu ya muhimu, lazima tuzingatie kimila yetu, tufundishe watoto wetu kimila yetu na ile desturi tulikuwa nayo.
Wenyeji wa kaunti ya Kirinyaga wameelezea furaha yao kuhusu mradi wa maji uliozinduliwa na Rais William Ruto siku ya Jumamosi. Kulingana na wenyeji, mradi huo wa kima cha shilingi bilioni 1 utawafaidi wenyeji wa kaunti ya Kirinyaga kukata kiu cha muda mrefu kilichosababishwa na uhaba wa maji. Mradi huo una uwezo wa kusambaza zaidi ya lita milioni 30 kwa wenyeji wa kaunti ya Kirinyaga.
Hii mradi itafaidi watu zaidi ya 300,000, 300,000, kwa sababu ile maji iko hapo ni mingi na itakuwa imetritiwa hivi kwamba itakuwa mzuri ya watu kutumia.
Serikali ya kaunti ya Busia imeanza operesheni ya kuziondoa familia za kurandaranda mjini humo kwa lengo la kurejesha familia hizo kwa jamaa zao. Kulingana na afisi ya watoto kaunti ya Busia, watoto wanaopatikana kwenye operesheni hiyo watarejeshwa shuleni hukuwa kutoka nchi jirani ya Uganda wakisafirishwa hadi afisi ya watoto nchini humo. Operesheni hiyo inafanywa baada ya wafanyabiashara kulalamikia kuhusu utovu wa usalama mjini humo.
Tumeweza kuwapata watoto 49, wengi wao wako kati ya miaka 12 hadi 17.
Geoffrey Nyongesa, NTV.